Yes, habari gani mwana michezo mwenzangu, ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa kupashana yale ya kimichezo ambayo yameendelea kuhappen na ambayo yameendelea kugonga vichwa vya habari sana. Kama ilivyokuwa kawaida kwetu, sisi tunakupasha taarifa, na leo tuko hapa juu ya Haji Sunday Manara ambaye anatajwa kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nini kimetokea? Taarifa yote tunayo hapa katika meza yetu ya matangazo. Nikusihi kwamba endelea kubaki hapa ili tuweze kukupa kile unachostahili kuhusiana na taarifa hii ambayo tumekuandalia hapa. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, nikwambie kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Lakini mara baada ya kusubscribe utaona alama ya kengele itajitokeza pembeni hapo, iruhusu. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe unapata taarifa mara baada ya kuletea taarifa hizi. Utakuwa unapata notification na utazitazama taarifa zetu ukiwa sehemu yoyote Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, tukirudi katika story yetu ama tukirudi katika taarifa yetu hii, unaambiwa kwamba leo Haji Sunday Manara alikuwa anazindua jengo lake la studio yake hapo Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambapo ameita press akiongea na waandishi wa habari. Mambo mengi yaliyoongeleka pale na maswali yameulizwa pale, majibu pia yamekuwa ya kustaajabisha na watu wamekuwa wakizungumza kwamba huenda mkongwe huyu na mbobezi wa masuala ya kimichezo na huenda akawa ana process ya kuhamia katika klabu yake ya zamani kwa maana ya Simba Sports Club. Nini kilichojiri hapo? Basi nikwambie kwamba anza kufuatana nasi mwanzo wa taarifa hii mpaka mwisho ili uweze kujua ni nini kinachoendelea. Bana, katika taarifa yake Haji Sunday Manara aliweza kuzungumzia mambo kadha wa kadha, pamoja na mambo aliyoyazungumzia ni pamoja na kuwazungumzia wachezaji kadha wa kadha wa Simba, lakini pia wakiwemo wachezaji wa klabu ya Young Africans. Kwa upande wa mchezaji wa Simba aliweza kuulizwa swali kwamba ni kwa nini katika place aliyoifanya siku ya jana aliweza kumzungumzia Rushine De Reuck na akamsifia kama ni mchezaji wake. Alichoweza kujibu kwamba ni kweli mchezaji Rushine De Reuck ni mchezaji mzuri ambaye anafanya vizuri, sio dhambi kumsifia, haijalishi kama anatoka katika klabu pinzani, klabu ya Simba, na yeye ni mtu ni shabiki wa Yanga, haimaanishi kwamba asipewe sifa zake. Amecheza vizuri na aliweza kwenda mbali zaidi na kusema kwamba kwa upande wa klabu ya Simba Sports Club hakuna man of the match mwingine tofauti na Rushine De Reuck, na hakuna mchezaji mwingine aliyefanya kazi kubwa tofauti na Rushine De Reuck. Asingekuwa beki huyo basi Young Africans angeweza kushinda bao matano kama kipindi kile cha nyuma. Hayo aliweza kuyazungumza Haji Sunday Manara, lakini hakuishia tu hapo, aliweza kusema ni mlinzi ambaye ana akili na anatumia uelewa na anatumia akili kubwa sana katika kuamua na kutuma mwili kwenda kufanya kila anachotaka kifanyike na kinatii. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yameweza kuzungumzika hapo, lakini pia moja kati ya issue ambayo imeweza kuwashangaza watu wengi ni kuhusiana na ile kazi ama utambulisho ambao aliufanya katika siku ya Yanga Day. Kama tunavyojua kwamba siku moja kabla ya tukio hilo, alisikika msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe akizungumzia kwamba katika department ya kutangaza wachezaji atahusika yeye mwenyewe na hakuna mtu mwingine ambaye atahusika katika department hiyo ya kutangaza na kusherehesha wachezaji. Lakini siku ilivyofika tukamwona Haji Sunday Manara ambaye alishangiliwa sana na watu mara baada ya kuingia uwanjani kuanza kufanya kazi. Watu zaidi ya 60,000 walisimama na kumshangilia, na ina dhihirisha kwamba ni dhahiri shairi kwamba Haji Sunday Manara bado watu wanamhitaji kwenye anga la soka, bado wanamhitaji sana kwenye mpira wa miguu hapa Tanzania, kutokana kwamba ni mtu ambaye amefanya makubwa, ameitendea haki tasnia ya mpira wa miguu hapa Tanzania. Lakini kikubwa alichoweza kukizungumza kwamba siku moja kabla ya tukio hilo alipigiwa simu na tajiri wa klabu hiyo kwa maana ya GSM, akamtaka aweze kwenda kusherehesha tukio hilo ambalo lilifanyika kwa upana sana, kwa uzuri sana. Watu hawakutegemea kama Haji Sunday Manara angeweza kufanya hayo. Lakini kitu cha kushangaza kwamba vile vitu vyote ambavyo vimefanyika hapo havikupostiwa katika klabu ya Young Africans. Katika ukurasa wa Instagram official kabisa wa klabu ya Young Africans havikuweza Kupostiwa wala hakuna clip video ambayo inamuonyesha Haji Sunday Manara katika ukurasa wa klabu ya Young Africans. Ndio kitu ambacho kimezua taharuki ama kimezua maswali mengi. Watu wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini hakuna clip yoyote ya Haji Sunday Manara katika ukurasa wa Instagram official wa klabu ya Young Africans. Baada ya kuulizwa swali hilo, yeye majibu yake aliyoweza kujibu alisema kwamba yeye anachokitazama kwa ukubwa kwamba rais wa nchi aliona, baadhi ya viongozi wakubwa waliona, Azam Media walirusha na tukio limeonekana zaidi ya Watanzania milioni 60 na kitu ambao waliona tukio hilo. Kwa hiyo na yeye alivyoingia uwanjani akashangiliwa na wananchi ama mashabiki wa klabu ya Young Africans wakamshangilia zaidi ya 60,000. Anasema hicho kwake ni kitu kikubwa sana, anaamini bado ameutendea haki mpira wa Tanzania na bado unamhitaji. Kwa hiyo hayo mambo mengine ya kupostiwa ama kufanyiwa kitu kingine tofauti na hicho, anaona kwamba ni mapenzi ya mtu binafsi, lakini yeye kazi aliweza kuifanya kwa ukubwa na mapokeo yakawa makubwa na watu wali appreciate kitu alichokifanya na watu walifurahi kitu alichokifanya. Of course ukija kuangalia tukio hilo lilivyokuwa mara baada ya Haji Sunday Manara kuingia uwanjani, ni takriban uwanja mzima ulisimama baada ya kusikia sauti ya Haji Manara. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo bado anahitajika kabisa kwenye mpira, na mimi nilikuja hapa nikazungumzia hiyo issue kwamba kama Ally Kamwe angeweza kutangaza wachezaji basi kusingekuwa na mbwembwe ama njonjo kama alizozifanya Haji Sunday Manara, kwa sababu Sunday Manara ni amefanya tukio hilo kwa muda mrefu akiwa Simba amefanya na akiwa Yanga amefanya kwa misimu kadhaa mfululizo. Kwa hiyo anajua ni nini afanye na wapi afanye na wapi aweke njonjo na wapi asiweke njonjo, tofauti na Ally Kamwe ambaye ndo alikuwa anaanza kabisa. Na nafikiri hiyo issue imeweza kuleta sintofahamu katika uongozi wa klabu ya Young Africans na viongozi ambao wanasimamia masuala ya media, na ndo maana hajaonekana katika media za Young Africans katika ukurasa wa klabu ya Young Africans katika ile hatua ya kutangaza wachezaji. Ikumbuke kwamba afisa habari wa klabu ya Young Africans ndo mwenyekiti ambaye anasimamia masuala yote ya kimitandao na masuala yote ya media ambayo yanapatikana hapo katika klabu ya Young Africans. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kilichotokea ndo hicho ambacho kiliwapa ugumu watu wa media kuposti clip yoyote ya Haji Sunday Manara akiwa kazini siku hiyo ya Mwananchi, siku ya Yanga Day ambayo ilifanyika siku ya tarehe 12 mwezi wa 9, siku kadhaa zikiwa zimepita, na leo ndo mambo haya yanaibuka. Watu wengi waliweza kusema kwamba huenda Haji Sunday Manara atarudi katika klabu yake ya zamani Simba ili kumalizia wakati wake wa soka, lakini amekuwa na mengi ya kuzungumza kwamba hata kama wakifanya hivyo, wakifanya vitu vingine, hata kama wakifanya vitu vingi tofauti na hicho, lakini kwamba haimbadilishi kuwa yeye kuwa shabiki wa Young Africans. Ataendelea kuwa shabiki wa klabu ya Young Africans na ataipa support kwa namna yoyote, kwa sababu yeye ni klabu kwanza, mambo mengine yatafuata. Na unaona kabisa kwamba Engineer Hersi, unaona kabisa kwamba Engineer Said ambaye ni rais wa klabu ya Young Africans, kuna namna ambavyo pia zilitoka taarifa kwamba hawaelewani na Haji Sunday Manara, lakini pia kwa upande wa GSM ambaye pia ni bosi wa Haji Sunday Manara, na tuliona pia naye walitofautiana katika siku za nyuma pale mpaka TV ya Manara TV ikatolewa katika jengo la Palm Village ambalo liko huko Mikocheni, akatolewa katika jengo hilo, na zilitokea misunderstanding nyingi ambazo zilitokea katika wakati huo, lakini waliyamaliza. Na siku hiyo ambayo alipigiwa simu na GSM kwenda kusherehesha kutambulisha wachezaji, aliweza kutii kauli moja ambayo yeye alisema ni kama sheria, na akaweza kwenda kufanya kile kilichoendelea kuhappen katika kipande hiko cha uwanja wa taifa wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.